Hii kazi ya Mungu nafanya nikiwa chini ya mpako mafuta wa baba yetu Bishop Apostle James Maina. Ni baba ambaye namheshimu, nampenda sana. Amekuwa wa baraka kwa maisha yangu na amekuwa wa baraka kwa ministry Easter Church. Hakika tangu nimtambue mpako mafuta wa Mungu, sijapata kujuta katika maisha yangu na sijaona kuogopa. Nilikuwa naogopa sana maadui. Kuna wakati nilikuwa natoka Mombasa hapa nikienda Meru, sitaki kulala nyumbani, naenda kulala huko mahoteli makubwa makubwa, eti sababu naogopa wachawi, eti kwa sababu naogopa. Lakini Mungu, tangu nimtambue mtumishi wa Mungu, akaniambia hao ni kama viroboto, hao ni kama, yani ni kama useless. Na mimi nikasoma Biblia nikajua, kumbe wasi watu hata wa kuogopa. Imagine mimi siogopangi wachawi, na siogopangi watu wanaitwa waganga, na siogopangi eti manjini. Mimi kanjini, kuna kanjini kamoja nilikemea sana. Yaani Pastor Stella, kumbe kweli kuna manjini. Nilikuwa sijui kama ni ukweli, lakini nimeshuhudia. Kuna mahali nilikuwa nimekodisha nyumba, nilikuwa sijajenga kwangu. Sasa mapaka zilikuwa zinakuja zinapanda kwa sili huko juu. Zile mapaka zilikuwa zinaleta milio ambayo haieleweki kwa nyumba. Na tulikuwa tunaimba usiku tunaomba, lakini hizo paka tulikuwa na doubt nazo. Siku moja komanda akaja hapa Mombasa. Alipokuja tukahudhuria pale, tukaenda tukapewa anointing. Nikachukua ile anointing. Kweli nikapaka kwa dirisha ya nyumba. Maana paka zilikuwa zinapandia kwa dirisha, zinashika ceiling juu. Kanangarata hapa kidogo, anashika ile dirisha ya chuma, kanapanda nayo, kanaruka kwa ceiling. Nikachukua ile anointing, nikashikashika ile dirisha yote na anointing. Paka alikuwa akija, akijaribu kupanda juu anakataa. Analia hapo chini, analia nye nye, maana hawezi kushika ile chuma imepakwa anointing. Ndio hiyo kitu ndio nilifanya nikajua kweli kuna manjini na kuna Mungu. Mungu alinionyesha hiyo picha. Ikakuwa paka akija analia hapo chini, kanalia mwe, mpaka unauliza analia nini? Ni kama mtu amepigwa. Kumbe kanauliza nitapandia wapi? Kwa sababu hii ukuta ni mrefu mpaka kwa ceiling, akawezi ngarata. Sasa kalikuwa kanajirusha, kanashika hii, kanapanda na hiyo, na kasaidia kwenda juu. Sasa kanashindwa. Alafu akitaka kupanda anapanda na speed kama karibu ya robot. Kanajipanga chirri, kanapanda haraka. Alafu kushuka, hapo ndo nilijua sasa ni nini inafanyika. Kushuka chini hawezi kushukia hapo kwa hiyo chuma. Kanaruka kutoka kule kwa ceiling, anaruka kutoka juu mpaka chini. Sasa nikauliza mama asubuhi, hizi mafuti, yani unaona vitu kama makanyango ya simba. Nikauliza mama, hii ni nini? Maana kulikuwa kumenyesha hapo nyuma, tunaekea tanki maji. Nikamuuliza hii makanyango ni ya nini? Ni kama simba alikuwa anakanyanga. Kumbe ni ile force ya paka kutoka juu mpaka chini, kanangarata hapo chini, na ni wakati wa mvua. Sasa tukikuwa pale kwa nyumba tunasikia kutoka juu mpaka chini, po, kumbe nikapaka. Siku ya pili mwingine akaja akaanza kulia hapo hapo chini, hataki kupanda juu. Nikashika hivi, ukuwe mtu wa action. Nikafanya mkono wangu hivi, nikasema shh, nikakashika. Nakaangalia, kanasema ngwe ngwe akiwa chini. Shi, nikashika. Kushika nikafinya. Nikasema huyo ni shingo yako nimeishika. Nikamfinya huyo paka na amesimama hapo chini. Akaanza kutoa sauti. Nikajua there is God in, yani Mungu alinifundisha Auntie Stella, yani power. Nikakafinya akaanza kusema akajui kuongea. Ndio nikajua there is power ukimwamini Mungu. Na hizi vitu unaona anointing, watu wanasema eti si kitu. Anointing ita depend umepatiwa na nani.
Itadepend ni mtu mgani ameisemea hiyo anointing. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mchana wa leo nawafundisha ya kuwa God has good thoughts for you. God has good thoughts for you. Salimia mtu, mwambie God has good thoughts for you.
God has thought for
God has good thoughts for you.
God has thought for.
Tusomee kitabu ya First Chronicle ama First Corinthians 2:9. Kitabu ya First Corinthians 2:9. Kitabu ni ya First Corinthians ambayo ni 2 mpaka 9. Tupate kujua God has good thoughts for us, ama Mungu ako na mawazo mazuri juu ya maisha yetu. Ni vizuri tupate kuelewa ya kuwa God has good thoughts for us in the mighty name of Jesus. Kitabu ya Second Corinthians 2:9.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza
2:9.
2:9.
Amina, nitasoma. Kwa hiyo nawasihi kumthibitisha upendo wenu. Inasema hiyo 9, maana naliandika kwa sababu hii pia, ili nipate bayana kwenu kwamba nimekuwa mwenye
I think ni First Corinthians second ama first 2:9. Hiyo umesoma ni first.
Is it a second?
Soma First Corinthians.
Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 9 inasema, lakini kasha Bwana wa utukufu. No, inasema lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikusikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, maana mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So God has good thoughts for us as a church. God has good thoughts for us as a church. That's why anasema kuna mambo ambayo haikuingia kwa moyo wa mwanadamu wala huyo mwanadamu hakuyafikiria, mambo ambayo nimeandaa kwa ajili ya wale watu wote nawapenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mambo haikuingia kwa moyo wa mwanadamu wala hakuyasikia wala hakuyaona, mambo ambayo nimemwandalia mpendwa wangu. So God has good thought for us. Mungu ako na mawazo mazuri sana kwako. Ni bila ujui mwana Isa Church. Lakini nitakuhakikishia Mungu ako na mawazo mazuri sana kwako. Mawazo ya Mungu kwako ni mazuri sana. Sijui wewe mawazo yako kwa Mungu ni gani? Lakini mawazo ya Mungu kwako ni mazuri. Mawazo ya Mungu kwako ni mema.
Amen.
Mawazo ya Mungu kwako ni mazuri.
Amina.
Mungu hataki kuona wewe unagonjeka.
Amen.
Ndio maana yeye anakuambia niabudu na mimi nitakuondolea magonjwa.
Amina.
Ndio Mungu anakuambia niabudu na mimi nitakupeleka katika good pasture.
Ndio.
Nitakupeleka mahali kuko na rutuba.
Amen.
So mawazo ya Mungu kwa mwanadamu siku zote ni mawazo mazuri. Siku zote mawazo ya Mungu ni mawazo mazuri. Lakini kile kinaondoa mawazo mazuri ya Mungu kwako wewe ni vile ambavyo unamchukulia huyu Mungu. Vile ambavyo unamhandle huyu Mungu ndio inafanya mawazo ya Mungu inashindwa kufanikiwa vile Mungu anataka ufanikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vile Mungu anataka mwanadamu aishi na kuna vile Mungu anataka mwanadamu afaulu, lakini kupitia vile wewe mwenyewe unachukulia Mungu, kupitia matendo yako, Mungu anashindwa kukusaidia. Mungu anashindwa kufanikisha, kwa sababu Mungu yeye hana upendeleo. Mungu siku zote hana upendeleo.
Amen.
Hata kama amekuwazia mawazo mazuri, lakini utambue Mungu hawezi kukupendelea. Lazima Mungu atakulipa kwa matendo na atakulipa kwa njia zako. Lazima Mungu apitie katikati ya hukumu ili akupatie kile unahitaji.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So nitawaambia kanisa, God has good thought for us, lakini wewe mwenyewe ndiye utafanikisha mipango ya Mungu kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Wewe ndiye utafanikisha mipango ya Mungu kwa maisha yako.
Amina.
Mungu anaweza kuwa amekupangia akutoe Meru, hakulete Mombasa, lakini kupitia matendo yako anakosa kupatia destiny helper mwenye atakubeba.
Yes. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uliona Mungu akiandaa samaki kwa ajili ya Jona.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jona aliandaliwa samaki, ikamumeza, ikamtoa Nineve, ikampeleka Tarshishi, ikamtoa Tarshishi, ikampeleka Nineve.
Yes.
Maana Mungu alimtuma Nineve, lakini akakataa kwenda Nineve, akaenda Tarshishi. Lakini Mungu akasema hapana, mawazo yangu kwa Jona haikuwa hiyo. Hiyo sio ilikuwa mipango yangu kwa Jona. Jona nilipanga aende Nineve, sikupanga aende Tarshishi. Lakini Mungu kwa sababu alikuwa na uchungu sana na wale watu wa Nineve, alikuwa anajua kupitia sauti ya Jona watu wa Nineve wako na uwezo wa kusamehewa dhambi. Na kwa sababu ilikuwa ni muda mchache sana, Mungu alikuwa amepatia watu wa Nineve kutubu, ikabidi atumie means ambazo zitamchukua Jona simpeleke mahali ambapo Mungu alikuwa anahitaji. So nitakwambia mpendwa, mawazo ya Mungu kwa maisha yako ni mazuri sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yale mambo Mungu anapanga kwa maisha yako ni mambo mazuri sana. Lakini weakness, kutokumuelewa Mungu, kutokumjua Mungu, unakuta unaishi kuzurura katika maisha. Unakuta umeshindwa kufanikiwa katika maisha yako. Kwa sababu Mungu anakuwazia mawazo mazuri, lakini njia zako zenye unaenda si njia ambazo Mungu anataka. Matendo yenye unayafanya si hivyo Mungu anataka ufanye. Bwana Yesu apewe sifa. Mawazo ya Mungu kwako dada, mawazo ya Mungu kwako sister, ni mawazo mazuri sana. Naomba tu unielewe leo na uchukue hatua ya kukaa na Mungu, na uchukue hatua ya kufanya kile Mungu anataka ufanye ili ufanikishe mawazo ya Mungu. Maana mawazo ya Mungu ni mazuri sister. Mungu anakuwazia mambo mazuri kila asubuhi.
Amina.
Mungu anakuwazia mambo mazuri kila kuchako.
Amen.
Mungu anakuwazia mawazo mazuri hata ulalapo.
Amina.
Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Tukiangalia kitabu ya Methali 6. Kitabu ya Methali 6 inasema hivi: heshimu sheria ya mama yako na mashauri ya baba yako, ili upate kufanikiwa. So mawazo ya Mungu siku zote kwako ni mazuri, lakini unasikia neno la Mungu vile linakwambia ndio ufanikiwe. Mungu anakuambia heshimu mama yako na baba yako ndio upate kuishi. So wakati ya shida, wakati unapitia misukasuko ya maisha, usiseme eti Mungu si mzuri, usiseme eti Mungu si mwema. Kitu ya kwanza unazingatia neno la Mungu ndio ulipate kufanikisha. Unapenda watumishi wa Mungu, unapenda nyumba ya Mungu, unapenda watu wa Mungu, unapenda vitu za Mungu. Mungu ametuambia mpaka tulinde hii ardhi. Kama una habari, alimwambia mwanadamu, nimekupatia ardhi uitunze. Hii ardhi wakati unaitumia vibaya, basi pia unaharibu njia zako kwa Mungu, kwa sababu wewe ndio umepatiwa jukumu la kutunza hii ardhi. Bwana Yesu apewe sifa. Ama ni nani amepatiwa jukumu la kutunza ardhi demeni? Eh? Wanadamu ndio wamepatiwa jukumu la kutunza ardhi.
So kuna vitu Mungu amekuambia ufanye ndio upate kufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna baraka za Mungu ziko katika maisha ya kila mmoja kama utamsikiliza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema hivi, God has good thoughts for you. God has good thoughts for you. Mungu ako na mawazo mazuri sana juu ya maisha yako. Maisha ambayo unaishi haipendezi Mungu kabisa. Hata hizo nguo ambazo unazivaa Wamboi hazipendezi Mungu. Hata vile unachana nywele yako haipendezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana Mungu ako na mawazo mazuri kwako. Anataka hiyo nywele iende mpaka kwa mgongo huku nyuma huku, hiyo nywele yako. Lakini vile unaichana, unaichana bila huruma, unaikatakata, unaiharibu. Na Mungu hataki uharibu hiyo nywele.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Anataka uipake mafuta, uioshe, uifunge kitambaa isipate vumbi, ndio ipate kunawiri zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. God has a good thought for you. Jeremiah 29:11. Jeremiah 29:11. Nataka kuambia Mungu ako na mawazo mazuri sana kwa maisha yako. Usiangalie misukosuko ambayo ya maisha.
Amen.
Usiangalie vita ambazo unapitia katika maisha yako.
Amina.
Lakini angalia sauti ambayo Mungu ameongea kuhusu maisha yako. Ya kuwa I have a good thought for you. Nataka leo ukitoka hapa, dada, ndugu, ujue hiyo sauti Mungu amesema. I have a good thought for you. Bwana Yesu apewe sifa. David, ukitoka hapa, uende ukiambia watu, God has a very good thought for me. Ukisalimia mtu unamwambia praise God sister, namshukuru Mungu kwa sababu ako na mawazo mazuri sana juu ya maisha yangu. Ukikutana na mwingine unamsalimia, unamwambia praise God, Madam Stella, namshukuru Mungu kwa sababu ako na mawazo mazuri sana juu ya maisha yangu.
Amen. Aha. Amina.
Yaani ukitikilia hiyo kitu, ukienda ukitikilia hiyo kitu, unasalimia mtu unamwambia Mungu ako na mawazo mazuri sana kwa maisha yangu. Yaani Mungu atasikia. Ni nani huyu ananisifu hivyo? But let it be your song. Wacha hiyo neno ikuwe wimbo wako.
Amen.
Ukikutana na mtu unamwambia praise God, namshukuru Mungu kwa sababu ako na mawazo mazuri sana juu ya maisha yangu.
Amen.
Yaani ukimwambia mtu hivyo, hata mwenye ulimwambia hivyo, ataendelea kusifu Mungu wako. Atakuangalia aseme, na kweli. Na kweli saa hii ananona. Ataanza kusema, na kweli saa hii namuona ameanza kuwa mweupe. Na hujakuwa mweupe, ni neno limekufanya ukakuwa mweupe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hujanona, ni neno umenena, neno ambalo liko na nguvu, nikaanza kuleta kunona kwa maisha yako.
Amen.
Umenena neno ambalo liko na nguvu, nikaanza kuleta uzuri kwa maisha yako. Kwa sababu umesema I thank God ananiwazia mawazo mazuri. So mtu akiimagine anaona kuna kitu kikubwa sana Mungu amefanya. Sasa vile mtu anaimagine hivyo, kuna vitu pia anakuumbia kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna vitu pia anakuumbia kwa anga yako, ya kuwa kuna kitu Mungu amekutendea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Kama itakuwa wimbo wako, inua sauti yako, sema amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Salimia mtu, mwambie praise God.
Praise God.
Namshukuru Mungu kwa sababu ananiwazia mawazo mazuri.
Namshukuru Mungu kwa sababu ananiwazia mawazo mazuri.
Salimia mwingine.
Nashukuru Mungu kwa sababu ananiwazia mawazo mazuri.
Salimia mwingine.
Nashukuru Mungu kwa kuwa ananiwazia mawazo mazuri.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata mimi nitakuwa nasema hivyo.
Hallelujah.
Nitakuwa nasalimia mtu namwambia praise God.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu ananiwazia mawazo mazuri.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Na nitaongeza mavitu hapo.
Amen. Amina.
Mimi nitaanza kuonesha Mungu wangu ni mkubwa.
Amen.
Nitaanza kuonesha vitu, kuongeza vitu.
Hallelujah.
Namwambia asante sana. Mungu ananiwazia mawazo mazuri Leo nimeamka nikiwa mzima, watoto wangu wameamka wakiwa wazima.
Amina.
Nitaanza kuongezea vitu na Mungu atakuwa mkubwa zaidi.
Haleluya. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata wewe utaanza kuongezea tu vitu na Mungu wako atakuwa mkubwa zaidi in the mighty name of Jesus.
Haleluya. Amen.
Tusomee Jeremia 29:11.
Yeremia 29 mstari wa 11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema nini wapendwa?
Haleluya.
Biblia inasema Mungu anawawazia mawazo mazuri. Mungu anawawazia mawazo mazuri ya kuwapatia tumaini siku ya mwisho.
Amina.
Hii ni siku ya mwisho.
Amen.
Mungu alijua siku ya mwisho, kama vile Biblia inasema itakuwa ni siku ya hatari. Siku ya mwisho itakuwa ni siku ya shida na hatari. So Mungu kwa sababu ya upendo ambao ako nao juu ya maisha yetu, anajua siku za mwisho ni siku za hatari, na ndiposa anasema nawawazia mawazo mazuri kuwatia nguvu siku za mwisho. Mwambie Mungu nitie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Somee mara ya mwisho madamu wetu.
Yeremia 29:11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So umesikia mpaka Mungu amesema mawazo ambayo nawawazia si mawazo mabaya.
Amina.
Mungu amesema mawazo ambayo nawawazia sio mawazo mabaya, bali ni mawazo ya kuwapatia tumaini siku ya mwisho.
Amen. Amina.
Ni mawazo ya kuwapatia tumaini.
Amen.
Oh, ni mawazo ya kutupatia tumaini.
Amina.
Kama mimi niko na tumaini ya kuwa nitamuona Mungu wangu, niko na tumaini hata nikifa leo mimi nitaenda kwa Mungu wangu. Niko na tumaini ya kuwa siwezi kuangamia nikiwa na Mungu wangu.
Amina.
Niko na matumaini ya kuwa hakuna adui anaweza kuniona nikiwa na Mungu wangu, na hata akiniona ataniangalia mpaka nitaenda nitamaliza hii safari.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watakuona lakini hawatakufanya kitu. Watakuangalia mpaka umalize safari wakiona. Watakuangalia mpaka watoto wako watakuwa wakubwa wakiona. Watakuangalia mpaka utakuwa na ndoa nzuri wakiona.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ombea adui yako aishi siku nyingi, barikiwa jione kwa macho, hamna haya kabisa, afe kabla hajaona baraka ambazo Mungu ameweka juu yako.
Kabla hajaona baraka ameweka mbele.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo dada ameimba wimbo ametoka wapi? Ni wa sehemu gani ya Kenya iliyobarikiwa namna hiyo?
Hallelujah.
Wajua mahali Yesu alizaliwa Nazareth ni mahali palibarikiwa sana, sababu palitoa mfalme.
Amina.
Huyo dada aliimba wimbo ni mahali pamebarikiwa sana, pametoa mtu mkubwa wa kuelewa adui hauangwi, wa kuelewa adui si mtu wa kupigwa na mawe, ni mtu wa kuombewa aishi siku nyingi.
Yeah. Amina. Yes.
Hili ukibarikiwa Mungu atukuke.
Amen.
Hili ukibarikiwa Mungu wako hainuliwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Oh, adui si mtu wa kufa. Ndio maanake Yesu akasema penda adui yako kama vile unajipenda.
Amen.
Madam Stella, yafaa tupende maadui. Usikule na adui. Msikae kikao kimoja mkakula chakula, lakini wewe penda huyo adui.
Amen.
Ukiona kama ni ng'ombe wake amepotea, mrudishie. Ukiona mtoto wake amepotea njia, mrudishie. Lakini usimdhuru adui. Ukimdhuru adui hautapendeza Mungu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So yafaa tuwaombee maadui zetu.
Amina.
Kama hakuna adui, Mungu hawezi onekana.
Yes.
Na kama hakuna adui, nguvu za Mungu haziwezi kutambulikana.
Yes.
Utacheza mpira peke yako namna gani?
Haiwezi.
Eh? Unaweza kucheza mpira peke yako?
Hapana.
Hii dunia iko na wafalme wawili.
Ndio.
Tutajuaje mfalme wa kweli ni nani kama adui watakufa? Ndio maanake Elijah akasema, basi leteni ng'ombe yenu, basi chagueni ng'ombe. Maadui hawakuwekwa gharama yoyote. Elijah alileta ng'ombe mbili, akasema katika hizi ng'ombe mbili, nyinyi ambaye mnaabudu miungu ya bahari, chagueni ng'ombe wenu. Msije mkasema Elijah ng'ombe wake kuna vile alikuwa amemfanyia. Chagueni kwanza. Maadui wakachagua ng'ombe yao, wakasema yetu ni hii nyekundu ama yetu ni hii nyeusi. Wakaacha hiyo ingine ya madoadoa. Elijah akawaambia mshachagua eh? Mmeridhika na hiyo ama mbadilishe tena? Wakasema hii tumeridhika. Akasema sasa tengenezeni madhabahu yenu, mchinje hiyo, muweke juu ya kuni, halafu muite Mungu wenu. Mkiita Mungu wenu awashe moto ateketeze hii sadaka. Wakafanya hivyo, Madam Stella. Wakawasha moto, wakaweka kuni nzuri nzuri. Wajua watu kuna kimbelembele sana. Kuna kimbelembele nyingi maadui. Wakaweka kuni nyingi nyingi hapo ndo iteketee haraka, maana wanamwamini sana Mungu wao. Walipoweka kuni, wakaambiwa sasa iteni Mungu wenu. Wakaanza kuita Mungu wao. Mungu wao hakusikia. Elijah akawapatia dakika, akaangalia huku nyuma. Kama alikuwa amewaangalia hivi, akageuka. Akasema nimewapatia nafasi, iteni Mungu wenu. Wakaita Mungu wao, David hakuitika. Elijah akawakenjeli, akawaambia hiyo damu haikutosha kuita Mungu wenu. Wakajua kwani damu ya ng'ombe haikutosha. Wakasema kila mtu ajikatakate amwage damu yake. Wakaanza kujikata, chui, damu inamwagika, chui. Elijah akasema hiyo damu mmemwaga haikutosha, ongezeni hiyo damu ndio Mungu wenu apate kusikia. Wakaongezea damu na Mungu wao hakujibu. Elijah akawaambia sasa mmeridhika, amekataa. Ni kama walisema ama hawakuamini. Wakauliza mara ya pili, mmeamini mmeshindwa? Elijah akasema sitapoteza muda sana kuwauliza sana, wacha niwaoneshe wangu wapotezangi muda.
Amen.
Wacha niwaoneshe wangu watumiangi dakika 2 ama 1.
Amen.
Elijah akachukua ng'ombe yake ikachinjwa ikawekwa juu ya kuni. Akawaambia, nyinyi maadui, angalieni ile kazi nitaifanya leo. Akaitisha maji mitungi, akachema chimba mtaro kando kando ya hii madhabahu yangu. Wajua maji na moto iendangi. Hata sasa kumenyesha pale, nimejaribu kuwasha moto imenisumbua sana, kwa sababu hiyo jiko imenyeshwa nyeshwa kidogo. Lakini Elijah akasema leteni maji, ikamwagiwa zile kuni, maji ikamwagiwa kuni ikiteremkia mitaro. Akasema Mungu, naomba unjibu katika hii madhabahu, ama kama mimi ni mwanao nijibu kwa hii madhabahu. Moto ukashuka. Yaani Elijah kufanya mkono hivi, Mungu kitambo aita Mungu njibu, moto ushawaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukaramba zile madhabahu, ukaramba zile kuni. Mpaka mfalme akasema hapana, huyu Mungu wa Elijah ndio Mungu ambaye tutamwabudu.
Amina.
Mungu wako ndio Mungu ambaye watu watamwabudu.
Amen.
Yule Mungu unamwabudu hapa Easter Church, watu nikuhakikishie dada, huyo ndio Mungu watu wataabudu.
Amen.
Huyo Mungu unamwabudu kwa nyumba yako, watu wanasema huyo anatupigia kelele.
Amen.
Ile siku Mungu atasikia maombi yako, ununue gari nzuri, watasema huyo ndio Mungu tutamwabudu.
Amina.
Kuna wakati komanda aliteseka miaka mingi, Akateseka, akatukanwa na watu, lakini ile siku Mungu alikubali. Sasa watu wanaabudu Mungu wa mtumishi wa Mungu Komanda. Akitoa ushuhuda, dunia nzima inakubali kuna Mungu. Ule ushuhuda utakuwa unapatia watu, dunia nzima itakubali kuna Mungu ambao unamwabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatengeneza njia hata mahali hapana njia.
Amen.
Huyu Mungu ako na uwezo wa kutengeneza njia. Na mimi nampendanga Mungu sana, maana kabla aniite alinionyesha mahali mtumishi wangu utapata shida, nitakufungulia mlango. Ndio maana yake mimi huwa sinaga uoga nikimwabudu Mungu. Sinaga uoga. Usiogope. Usiogope sister. Mungu anatuambia usiogope. Niliwaambia kanisani hapa, ukienda omba, mwambie Mungu nataka uniambie kitu fulani. Ni wangapi walifanya hivyo? Ni wangapi waliomba wakamwambia Mungu niambie kitu fulani? Sharon peke yake. Mimi nilienda nikaomba na nikamuuliza Mungu kitu nilikuwa nataka anijibu. Nikalala, nikafika saa 10 hakunijibu. Nikaomba tena nikamwambia Mungu, kwani kumekucha na hujanijibu? Kila kitu nilikuwa nataka unijibu. Kulala hivi kidogo akanikujia akaniambia 1 2 3 4. Nikiamka nikaamka nikimwambia Mungu, nitaenda Easter Church nikupatie sadaka ya shukurani. Ukiondoka hapa leo usinyamaze. Ombanga tu namwambia Mungu, niambie kitu fulani. Na ukimwambia Mungu hivyo, anakuambia Stella. Na ukiamka unaambia Mungu, asante Mungu, umenijibu. Kuna wakati Sauli aliambia Mungu, kwa nini naenda vitani nashindwa? Lakini Mungu hakumjibu. Kwa sababu alikuwa ameenda kwa njia mbaya. Alikuwa amekataa kusikiliza Mungu. Wewe unasikiliza Mungu. Mpaka leo uko kanisani hapa kwa sababu ya sauti ya Mungu. Kwa nini usimwambie Mungu kitu akujibu? Mungu amesema na siku ya saba ilikuwa ni siku ya pumziko. Umepumzika kwa sababu ya Mungu. Kwa nini Mungu asikujibu? Atakujibu. Bwana Yesu apewe sifa. Ananiwazia mema. Huyu Yesu ananiwazia mema. Simba wa Yuda.
Ananiwazia mema.
Huyu Yesu ananiwazia mema. Simba ananiwazia mema. Kwa huduma yangu ananiwazia mema. Simba wa Yuda.
Ananiwazia mema. Huyu Yesu ananiwazia mema. Simba wa Yuda.
Anakuwazia mema. Easter Church anakuwazia mema. Simba wa Yuda.
Ananiwazia mema.
Huyu Yesu ananiwazia mema.
Huyu Yesu ananiwazia mema.
Simba ananiwazia mema.
Simba wa Yuda.
Kwa safari zangu ananiwazia mema. Simba wa Yuda.
Ananiwazia mema. Huyu Yesu ananiwazia mema. Simba wa Yuda.
Ananiwazia mema. Hapo nimetoka ananiwazia mema. Hapo ninaenda.
Ananiwazia mema.
Oh, Isa ananiwazia mema.
Huyu Yesu ananiwazia mema. Simba wa Yuda.
Ananiwazia mema. Kwa watoto wangu ananiwazia mema. Simba wa Yuda.
Ananiwazia mema.
Oh, ananiwazia mema.
Huyu Yesu ananiwazia mema.
Simba ananiwazia mema.
Simba wa Yuda.
Kwa maisha yangu ananiwazia mema. Simba wa Yuda.
Ananiwazia mema. Huyu Yesu ananiwazia mema.
Oh.
Simba wa Yuda.
1, 2, 3.
Jesus.
Jesus. Kama unaamini Mungu anakuwazia mawazo mazuri, mpigie makofi.
Ongezea makofi kwa Mungu, Easter Church.
Amina.
Ongezea makofi kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya, Easter Church.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata wewe Mungu anakuwazia mema.
Amina.
Mahali uko nyumbani natazama hii, mahali unaitazama kwa simu, kwa television, nataka nikuambie kwa jina la Yesu, Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Kile inahitajika kwa maisha yako, fanya chochote kinapendeza Mungu.
Amina.
Wazia Mungu mawazo mazuri.
Yes.
Tembea kwa njia za Mungu. Fanya kitu ambayo inapendeza Mungu, na utaona Mungu anakuwazia mawazo mazuri.
Ndio. Amina.
Shetani anajua Mungu anakuwazia mawazo mazuri kila siku. Ndio maanake hataki ufanye vitu ambavyo vitamuinua Mungu. Hataki ufanye vitu ambavyo vitapendeza Mungu, maneno ya Mungu yatimie kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anasema heshimu mama yako na baba yako upate kuishi miaka mingi. So shetani anajua ukimheshimu baba yako na mama yako utaishi miaka mingi. Ndiposa analeta hatred, ndiposa analeta kisirani kwako wewe na mama yako, ndio msipate kuwa na umoja, ndio ukufe kifo ya mapema. Lakini Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Mungu anawaza mawazo mazuri kila siku kwa sababu ya maisha yako, mtazamaji wetu. Mungu anakuwazia mawazo mazuri unapotoka na unapoenda, katika jina la Yesu Kristo. Na kama uamini, muulize Yosefu. Kama uamini, muulize Yosefu. Mungu alimwazia mawazo mazuri sana kutoka kwa tumbo ya mama yake. Mungu aliwazia Yosefu mawazo mazuri sana, lakini ndugu zake wakatambua, kumbe hao wazazi wangu wanampenda Yosefu. Wakajua kwa sababu anampenda Yosefu, itabidi tumuuze aondoke nyumbani, ndio wazazi wetu waanze kutupenda, kwa sababu macho yao yote ama macho ya baba yetu iwe kwa mtoto mmoja. Sasa itabidi tumuuze ndio baba yetu aanze na sisi kutuangalia. Semeni shetani ashindwe. Hivyo ndivyo shetani ameona kwa maisha yako. Mungu anakupenda na sasa anajaribu kukuuza kwa dunia. Shetani anakuuza kwa dunia. Shetani anakuuza kwa biashara. Shetani anakuuza, anakuuza, anakuuza shetani, ndio uondoe katika uso wa Mungu. Shetani anakufanyisha ufanye dhambi, ndio uondoe katika uso wa Mungu. Mwangalie mtu anaitwa Yosefu. Yosefu alikuwa anampenda Yesu. Ndiposa yule bibi wa Potifa alipomtamani kulala na yeye, yeye Yusufu alikataa na akakataa. Na ukisoma hiyo kitabu, hiyo ni Genesis 39. Ukisoma hiyo kitabu inasema Yusuf alikuwa anaishi kwa ile boma, yeye na huyo bibi wa Potifa. Maana wakati alimshika ilibidi apige nduru ndio watu watoke majirani wamsaidie. Bwana Yesu apewe sifa. So mahali unaishi na bibi peke yako, na Yusufu alikuwa hajaoa, ama Yusufu alikuwa anaoa nani kwa Potifa? Alikuwa amekaa miaka mingi kwa ile boma na hana bibi, lakini bibi anapomshika anasema, we, siwezi kumfanyia Mungu wangu, siwezi kufanya hiki kitu kidogo. Sijui kama mnaelewa namna gani Easter Church. Anasema siwezi fanya kitu kadogo namna hii alafu nimkosee Mungu ya makosa makubwa. Ni kitu kadogo lakini madhara yake ni makubwa. Siwezi fanya kitu kadogo hivi alafu nimkosee Mungu. Semeni shetani ashindwe. Unafanya kama makosa kadogo lakini unamkosea Mungu. Kuna tumakosa tudogo tudogo huwa watu wanafanya lakini wanamkosea Mungu. Usifanye makosa madogo ukamkosea Mungu. Na ndio maanake Mungu alimpenda Potifa, alimpenda Yusuf. Yusuf alikuwa na mawazo, siwezi kufanya makosa madogo nimkosee Mungu wangu. Yusuf alikuwa ameelewa Mungu hapendi dhambi.
Yusufu alikuwa na mawazo ya kujua Mungu wangu hapendezwi na dhambi. Na wewe mama ukiniletea dhambi, utafanya Mungu wangu anikasirikie. Akamwambia siwezi. Hata ufanye nini siwezi. Kufanya hii makosa madogo nikosee Mungu wangu. I think ni Genesis 39 mstari wa 5. Hebu tuangalie mstari wa 5. Genesis 39.
Mwanzo 39:5 nitasoma. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akambariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwako navyo katika nyumba na katika shamba.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unasikia Mungu alibariki kila kitu kwa hiyo mboma kwa sababu ya Yusuf. Kwa nini? Kwa sababu Yusuf alikuwa na hofu ya kumwogopa Mungu. Alikuwa anajua naweza fanya kitu kidogo halafu nikamkosea Mungu wangu. Na sitaki nikosee Mungu wangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa wakati utakuwa na hofu ya Mungu ya kuwa siwezi fanya kitu hiki nimkosee Mungu, basi ndio utapata baraka za Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hamujasikia Easter Church? Wakati utakuwa na hofu ya kufanya dhambi, basi ndio chochote kile utafanya kitafanikiwa. Sema amina.
Amen.
Wakati utakuwa na hofu ya kufanya dhambi, ujue nikifanya hii kitu nimefanya dhambi, na uogope kufanya, hapo ndio utafanikiwa. Lakini shetani anafanyanga mtu hata akifanya kitu asikii hofu, asikii hofu, haoni kama ni dhambi. Wengine wanasema hata kama nimefanya nitatubu. Sasa na ujue Biblia inasema dhambi ya kutaka ina madhara makubwa, lakini yenye utafanya na ujui madhara yake ni kidogo. Sasa ukifanya kitu ndio uende ukatubu, madhara hiyo kitu ni makubwa zaidi. Ama hamjui Easter Church? Sisi tuliishi kuambiwa dhambi zote sawa mbele ya Mungu, hakuna dhambi ndogo mbele ya Mungu. Lakini wakati nikasoma Biblia nikasikia dhambi ambayo umefanya ukijua madhara yake ni mazito, lakini ile umefanya na ujui madhara yake ni kidogo. Mungu alimwambia nini mji wa Sodoma? Mungu aliambia Kapernaumu nini? Kapernaumu. Kapernaumu ni mji ambao ulihubiriwa lakini haukubadilika. Na Mungu akasema nimefanya hasara kubwa sana kutuma watumishi wangu katika Kapernaumu. Hao watumishi wote nimetuma Kapernaumu, ningewatuma Sodoma, Sodoma watu wangeokoka. Lakini wewe Kapernaumu, nimekutumia watumishi wangu, nimepoteza akili zangu na energy yangu, lakini haukubadilika. Sasa ile madhara utapitia hata Sodoma itaiweza. Yaani Sodoma itastahimili hiyo madhara ambayo nitakupatia, lakini wewe hautaistahimili. Kumaanisha madhara ya Kapernaumu itakuwa mara kubwa kuliko madhara ambayo Sodoma itapitia. Sodoma waliangamia maana hawakupata watumishi wa Mungu. Lakini Kapernaumu ilitubua watumishi wa Mungu na haikubadilika. Ndio Mungu akasema, oh to you Kapernaumu, yale madhara nitakupatia Sodoma itavumilia, lakini wewe huwezi vumilia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni vizuri sana kumwogopa Mungu wakati unafanya vitu zako. Unajua Mungu ananiona kile nafanya. Mungu ananiona vile namuhandle. Mungu ananiona vile naongea. Mungu ananiona vile natembea.
Amen.
Mungu ananiona vile najibu watu.
Amina.
Utakapojiangalia usifanye dhambi mbele ya Mungu, chochote kile utafanya kitafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Tumesema nini debeni? Utakapokuwa na hofu ya Mungu, shetani anaondoanga hofu. Ndio unaona wasichana wanatembea na chupi kwa sababu hofu imeondolewa. Hiyo hofu ilikuwa na Yusuf, sasa haina watu wengi. Ile hofu ilikuwa na Caleb, sasa haina hofu, haina watu wengi. Caleb alisema, angalieni matunda, angalieni matunda ya nchi ambayo Mungu ametuandalia. Angalieni matunda. Mungu wetu ako na mawazo mazuri sana kwetu. Angalieni matunda vile zimenona. Mungu akasema afadhali Caleb kwa sababu ako na moyo mwingine tofauti ndani yake. Kama utakuwa na roho ingine ndani yako, kama utakuwa na roho ya kawaida ndani yako, basi hautapendeza Mungu. Hautapendeza Mungu. Lazima ukuwe na roho ingine. Jua hii kitu nafanya ni ya dakika kidogo, lakini ya kuudhi Mungu, ama ya kufanya maisha yangu yote ikuwe zero, ama ya kufanya maombi yangu yote ikuwe zero. Bwana Yesu apewe sifa. Nampenda Yesu, maana yeye ndiye Simba wa Yuda, ameniokoa, kanikomboa, maana yeye ndiye Simba wa Yuda. Nampenda Yesu, maana yeye ndiye Simba wa Yuda, ameniokoa, akanikomboa, maana yeye ndiye Simba wa Yuda. Muulize jirani yako, unampenda Mungu? Muulize mwingine, unampenda Mungu? Mbona ulizi mwende kama anampenda Mungu na umekaa karibu na yeye? Unampenda Mungu? Mwende. Unaogopa dhambi? Huwezi kupenda Mungu kama huogopi dhambi. Huwezi kusema napenda Mungu wakati utii sheria zake. Huwezi kusema napenda Mungu wakati unaogopa maadui. Maadui gani? Uliona Danieli akiogopa maadui? Uliona Shadraki na Meshaki wakiogopa maadui? Ulimuona Yusufu akiogopa maadui? Umemuona Ayubu akiogopa maadui? Tuambie Madam Stella, ni wapi uliona Ayubu akiogopa maadui? Alisema wewe Mungu ndio umenipatia, na wewe Mungu ndio umetoa, wewe ndio umenipa, wewe ndio umechukua.
Amen.
Hakuna mahali hata kidogo aliogopa maadui.
Amina.
Kwa nini wewe unaogopa maadui na unasema uko na Mungu? Kwa nini usikuwe kama Elijah ambaye alisema chagua ng'ombe yako na mimi nichague yangu, tuonyeshane Mungu wako? Kwani Mungu wako ni wa uoga? Mungu ambao unamhubiri ni wa uoga, Easter Church?
Hapana.
Mungu ambao unamwabudu ni wa uoga, Easter Church? Eti ploti yetu ina wachawi. Kwani wewe si mchawi? Nani alikwambia wewe si mchawi? Mimi ni mchawi mkubwa kama hamjui. Mimi nikikufanyia kidole yangu hivi usiku nikikufanyia kidole, mimi sipendi kufanyia watu vidole. Nikikufanyia hivi usiku hutalala. Maana mimi ni mboni la jicho la Mungu.
Amen.
Mimi ni mboni la jicho la Mungu, ni untouchable.
Yes.
Mafuta ambayo nimemwagiwa inaitwa untouchable oil.
Yes.
Sasa ukiniguza, umeguza mboni la jicho la Mungu.
Amina.
Kuna watu Mungu anawaangalianga tu na hawezi kuangalia pande ingine. Mmoja kama nani? Nabothi. Nabothi Mungu alimwangalia vizuri sana. Hata mfalme akipanga kuchukua shamba lake, Mungu anamwangalia Nabothi.
Amina.
Hata wakipanga kumua, Mungu anamwangalia Nabothi.
Amen.
Lakini Mungu akasema, wacha katoto kangu akuje kwangu, alafu nikuoneshe ile hasara nitaweka hao watu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati walimuua Nabothi, imagine, mfalme aliambiwa kuanzia leo damu haitaisha kwa nyumba yako, si wakuguze waone.
Si wakuguze basi waone, si wakujaribu basi waone. Yaani walipomwaga damu tu, akaambiwa basi kuanzia leo umeguza mahali ya kuguziki, damu haitaisha kwa nyumba yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watoto wa Ahabu waliuliwa watoto 70 siku moja. Yeye aliua kamtuka moja, lakini wake walikufa 70, sio 5, sio watoto 10, sio watoto 30 mam. Walikufa watoto 30. Walipojaribu tu mtu wa Mungu mmoja, Mungu akaua 70. Lakini huyu baba yao alikuwa na hekima, akararuararua nguo, akajifunga magunia, akaambia Mungu, woi, bibi yangu ndiye aliniletea majaribu mimi. Hata kama nilitamani shamba yake mimi sikumuua, lakini bibi yangu hata ndio sijui alimuua namna gani. Akaambia Mungu, hata alikuja kuniletea ujumbe nikiwa kitandani ya kuwa Nabothi amekufa, mimi sijui vile walimuua. Mungu akamwambia, basi kama umejitetea wewe nitakuondolea hiyo kisirani, lakini watoto wako watakumbana na hiyo kisirani. Kuna mtu alikuwa anaitwa nani? Jeroboamu. Jeroboamu alikosa kuogopa Mungu. Ndio maana yake nakwambia wewe ogopa dhambi. Jeroboamu hakuogopa dhambi. Mungu alimpenda Jeroboamu na akatuma mfalme, akatuma nabii Ahiya. Akamwambia Jeroboamu, Mungu amependezwa na wewe na amesema utakuwa mfalme. Na kweli akawa mfalme. Lakini alipokuwa mfalme akaenda akaanza kuamini waganga na wachawi, akamuondokea Mungu. Naye Mungu akamwambia, akagonjesha. Ndio nawaambianga msiseme eti shetani amenigonjesha, eti waganga wamenitumia magonjwa. Angalia kitabu ya Second King 14 usikie nini kilifanya nani akagonjeka. Mtoto wa Abija aligonjeka magonjwa ya Mungu, si ya shetani. Mungu akamwambia mfalme, wewe unanikataa. Akawekea kisirani mtoto wake mkubwa ambaye angerithi ufalme wa baba yake. Huyo mtoto akagonjeka, naye alikuwa ndio jicho la baba yake. Alikuwa akikuja na gari hivi, babake anasikia nimezaa huyo kijana. Alikuwa akimuita baba, dadi, dadi, anajua nimezaa kijana. Mungu akamwambia nitakuonyesha. Mungu akapiga yule kijana na magonjwa. Alipopiga yule kijana na magonjwa, yule mfalme akaambia bibi yake, tumrudie Mungu. Wanadamu wanapenda kurudia Mungu wakati wamepiga pigwa na Mungu. Akamwambia kuna nabii alitutabiria ya kuwa mimi nitakuwa mfalme, anaitwa Ahiya. Siuende kwake umuulize kama kijana atapona ama ni kisirani gani ako nao tuiondoe. Yaani watumishi wa Mungu ndio wanaondoanga shida. Watu wanaona eti Mungu ndiye anaondoanga shida zao. No. Wakati mji wa Jericho ulikuwa unamea magugu, mwenye alisafisha mji ni nani? Elisha. Wakati mama alikuwa na madeni, mwenye alimlipia pesa ni nani? Ni nabii wa Mungu. Akamwambia nenda uteke mitungi, chukua hiyo mafuta uko nayo nyumbani, mimina, enda uze hiyo mafuta yote, lipa deni yako. Wakati Dorcas alikufa, ni Mungu alimfufua ama ni Petro? Petro alienda akatumika na Mungu akamfufua Dorcas. Mungu ananga baraka zenu Easter Church kama hamjui. Mimi mnaniona nasimama hapa nikiongea kama kasuku, ndio nimebeba baraka zako basi. Nikikwambia nenda ukawe bibi mzuri utamuoa. Nenda ukapate bwana mzuri utapata. Nimekuondolea kisirani kwa maisha yako, nitakuondolea. Biashara yako ikanawiri, itanawiri. Bwana Yesu apewe sifa. Amen.
Amen.
Sasa yule kijana akagonjeka. Jeroboamu akamwambia jibadilishe, jifanye mwanamke mwingine, maana tulimwacha Mungu tukaenda kwa dunia. Alipojibadilisha, naye Mungu akaongea na yule mzee akamwambia, nimenaza watu, kuna watu nimewanaza kwa mitego yangu, anakuja kwako, nimewapelekea magonjwa huko, ndio anakuja wakuulize Kama mtoto wa atapona. Basi wakija waambie hivi na hivi na hivi na hivi. Wakati huo mwanamke amekuja kwa Jeroboamu, kwa Ahiya, yule mzee alikuwa hana macho, lakini alipofika kwa Ahiya, Ahiya akasema, aliposikia miguu ya huyo mwanamke akasema, karibu sana mwanamke wa Jeroboamu. Mama akashangaa, ai, hana macho, kwani amenijua namna gani? Sema kuna Mungu anaishi mbinguni.
Na Mungu anaishi mbinguni.
Sema kuna Mungu anatetea watu wake.
Na Mungu anatetea watu wake.
Haleluya!
Amen.
Yule mwanamke, yule babu, ani huyu ni babu, akamwambia karibu sana bibi wa Jeroboamu, mbona mambo yako ni mazito namna hii? Kwa sababu Mungu analalamika akiwa mbinguni. Mambo yako ukikataa kupendeza Mungu analalamika akiwa mbinguni. Ukienda kwa njia ambazo hazipendezi Mungu, Mungu analalamika akiwa mbinguni. Akamwambia, mbona maneno yako ni mazito sana? Mbona Mungu analalamika akiwa mbinguni? Anasema ulimuacha ukapendezwa na vitu za dunia. Wewe usiache Mungu.
Amen.
Wewe usimwache Mungu, usiache dunia ikakupendeza.